Hawafiki hata wawili. Hawa watu wachache ambao kimsingi watu kama hawa toka kuumbwa dunia wapo. Na nikimkoti shekhe wangu, Mungu amrahamu huko aliko, mwalimu wangu Sheikh Ahmad Zubairu Ahmad alisema STAKI haina dawa. Yaani hakuna dawa inayotibu sitaki. Ukiambiwa hii nyeupe na unaona nyeupe unasema sitaki. Hii si bwana unaiona sitaki. Huu bwana mchana ambia sitaki, sio mchana. Msemaji mmoja anasema falaisa shay'un yasuhu fil adhan idha ihtaja ila nahari dalili. Hakuna kitu kitaweza kuingia akilini ikifika mtu anataka hata dalili ya mchana auone kwamba huu ni mchana. Kwa hiyo STAKI haina dawa. Hawa kina staki wapo tu na wataendelea kuwepo. Kimsingi ni kuziba masikio na macho kutotazama mambo mengine yaendelee. Kama mtu haoni maendeleo ya taifa letu, haoni tulipotoka tunapokwenda, kama alivyosema Baba Askofu Evas Chande, hebu tazama taifa lilipotoka na linapokwenda, tulikuwa tunaishi vipi? Miundo mbinu kama barabara zilikuwa vipi? Hapa Dodoma ulikuwa ukitoka tu ukienda Kondoa, kuna mahala pale kunaitwa Mtungutu, watu walikuwa wanatekwa, misafara ya magari inatekwa, barabara mbaya, rough road. Ukifika sehemu za Kondoa kule kutoka Dodoma, wewe Kimburu anafadhali.